Kutana na Jacqueline Elisha, ni mama mwenye familia ya watoto wawili. Umri wake ni miaka 32. Makazi yake ni wilaya ya Kishapu mkoani Shinyanga. Kazi yake ni dereva wa kuendesha mitambo excavator katika halmashauri ya wilaya ya Kishapu. Kazi aliyoisomea katika chuo cha ufundi stadi VETA. Japo anasema wakati anachukua uamuzi wa kwenda kuisomea fani hiyo, wazazi wake hawakupendezwa nayo, kwani walidhani anakwenda kupoteza fedha tu. Leo hii Jacqueline anasema anaenjoy kuifanya kazi yake na sasa ana miaka zaidi ya 4 akiwa kazini. Kila asubuhi na mapema utamkuta site akiwa na kijiji cha watu. AyoTV millardayo.com imekutana na Jacqueline akiwa site. Tazama mwanadada huyu akicheza na mitambo kuizungukia halmashauri ya wilaya ya Kishapu. Naitwa Dula TZA. Sawa, hebu tueleze kidogo yani, kabla hujaja Kishapu ulifanya kazi wapi?
Kabla ya Kishapu nilikuwa Kahama kampuni moja hivi. Nilifanya kazi kama mwaka mmoja.
Okay.
Baada ya hapo nikapata nafasi ya kuomba kazi hapo halmashauri nikapata.
Okay.
Ilikuwa 2019. Almost sasa hivi na miaka 4 naanza watano.
Okay.
Tangia nimeajiriwa hapa Kishapu.
Sawa. Historia yako huko nyuma kidogo kabla hujafanya kazi ya kuendesha hii excavator ilikuwaje?
Kabla ya hapo nilikuwa mama wa nyumbani. Baadaye kuna anko wangu mmoja anaitwa Alex. Aliniunganisha na kampuni moja ya TANESCO kufanya kazi kwenye umeme. Tulifanya kama almost mwaka mmoja, mkataba ukawa umeisha, wale watu wakawa wameondoka. Kampuni nilikuwa nafanyia kazi ikaondoka kwenda Uganda. Baada ya hapo sasa nikawa niko idle, nipo tu nyumbani. Nikawaza, kuna mwalimu wangu mmoja anaitwa Adamu, aliniambia kwa nini unafanya kazi za hatari kwenye umeme, kwa nini usiende kusoma mashine ukafanya kazi migodini? Nikalipuzia lile wazo. Baadaye nimekaa kama miezi mitatu hivi nikasema kwa nini siende chuo nikasoma mitambo. Kuna mdogo wangu anaitwa Lili, alikuwa ni yuko manispaa. Nikaongea naye akanipa michakato ya pale kwenda VETA, nikaenda nikajiunga nikasoma. Baada ya hapo nisome 2017. Baada ya hapo nikarudi nyumbani nikakaa. Kipindi hicho Magufuli ndo akawa amefunga migodi. Kwa hiyo pale chuo tulikuwa tukimaliza tunaletewa watu wa migodini wanatuchukua kutupeleka migodini. Kwa hiyo tukawa tumekosa ile nafasi, tukakaa nyumbani kama mwaka mmoja ndo nikapata kazi kwenye kampuni.
Okay.
Nikafanya fanya kule, baadaye ndo nikaomba halmashauri.
Okay. Sawa, na ulisomea kwa muda gani?
Chuo cha VETA kinafundisha kwa kozi ndefu na kozi fupi. Short course wanafundisha kwa miezi miwili miwili. Nilisoma VETA ya Shinyanga. Mashine moja yani inajitegemea. Kwa hiyo mashine moja wanafundisha miezi miwili, ukitaka kuongeza nyingine unaongeza miezi miwili. Nilisoma mashine mbili kwa miezi 4.
Okay. Ambapo umespecialize kwenye nini? Mashine ipi na ipi?
Kuna hiyo excavator na loader, wheel loader.
Kwa ajili ya?
Ile sana sana mara nyingi inakuwa kwenye migodi.
Okay.
Kwenye kazi kama hizi haiwezi kufanya.
Okay. Sawa, tupe kwa kifupi sana ratiba zako zikoje? Yaani ukiamka asubuhi, wewe ni mama wa nyumbani, una familia, una mume, ukiamka asubuhi majukumu yako yakoje mpaka unafika kazini?
Kwa kazi kama hizi kuwa na familia inakuwa changamoto kidogo, kwa sababu kazi za site kama hivi unatakiwa ufike mapema. Kwa mfano kama sasa hivi sinatokea wilayani, naondoka kule saa 12. Nikifika hapa lazima nifanye pre-start, kuiandaa mashine, kuikagua, kuweka kila kitu kiwe sawa.
Actually na mafuta tunakuja nayo kwa sababu huku ni mbali, huwezi kupata sheli, lazima uchukue mafuta sheli. Ukifika hapa uweke, ukague mashine and then ndo uwashe. Kwa hiyo almost inachukua kama lisaa. Kwa hiyo saa 2 kamili unaanza kazi.
Okay. Sawa na
Saa 12 unapaki ndo unaondoka kurudi. Kwa hiyo hapa katikati kuwa na familia inakuwa ngumu kwa kweli.
okay. Sawa, lakini wewe unawezaje kujigawa sasa kazi na familia, unawezaje kujigawa hapo?
Najigawa, mimi ni mama.
Unajigawaje? Unapangilia muda wako na nini?
Nikirudi jioni lazima nikae na familia pia.
Okay. Sawa, ugumu kwenye kazi yako ukoje? Au uko wapi?
Ugumu kwenye kazi yangu kwa sababu chuo mimi nimefundishwa kuoperate mashine, sijafundishwa kutengeneza. Inapotokea changamoto kwenye mashine inakuwa shida kidogo, lakini kupitia experience nilionayo sasa hivi kuna vitu yani ninaviweza.
Okay.
Mimi ni operator afu vile vile ni fundi.
Sawa sawa.
Kwa sababu kuna vitu vikiharibika lazima mimi mwenyewe nitengeneze. Kwa sababu unaona kama haya mazingira niliyopo, kumpata fundi mpaka umwagize kutoka Shinyanga. Kwa hiyo kuna vitu vidogo vidogo ambavyo lazima nijifunze kuvirekebisha nikiwa site.
Sawa, na kuna kitu unatamani labda baada ya kuendesha hii mashine, kuna kitu kingine ambacho unatamani baadaye?
Mazingira mazuri ya kazi. Kazi yangu naipenda lakini mazingira tu ni magumu.
Okay. Sawa sawa.
Natamani mazingira ya kazi yawe mazuri zaidi.
Okay. Sawa, unawaambiaje sasa? Kuna wale sometime labda wanawake wanakuwa kama vile hii ni kazi ya kiume na nini, au wanachagua nini ambacho unaweza kuambia?
Hamna kazi ya kiume. Yaani nachoweza kuambia labda hamna kazi ya kiume sasa hivi. Wanawake tunaweza kila kitu. Ni kuipokea hali yako, ukakubaliana na kile unachokifanya. Yaani ukiipenda kazi yako na ukakubali kufunguka kwa kazi yako, ni kazi nzuri sana. Yaani huwezi kuona ugumu wowote.
Okay. Sawa, ni kitu una enjoy kufanya?
Sana.
Kweli?
Sana.
Okay.
Napenda sana kazi yangu.
Familia yako inakuchukuliaje? Mama unaendesha mtambo na nini? So of course wapo, lakini haijazoeleka sana. Wanakuchukuliaje familia?
Familia ishanizoea. Ishanizoea sana kwa sababu yani wanaonaga kama kawaida. Wakifika nyumbani kama huku niko site, wanachukua simu yangu, wananiangalia ninavyofanya. Wananipenda, yani wanaipenda hata kazi yangu.
Okay.
Sema wakati najiunga chuo, actually hata mamangu hakupendaga.
Okay.
Mamangu aliniambia unapoteza hela. Sikumsikiliza mtu, nilisikiliza moyo wangu unataka nini.
Okay. Na unapokuwa site kama hivi watu wanakuchukuliaje?
Wananishangaa sana. Si unaona kama hivi huwa natembea na kijiji.
Okay.
Kila ninapoenda, yani natembea na kijiji. Nikianza saa 2 mpaka saa 12 na paki, niko na kijiji.
Okay.
Kwa hiyo hata mimi na enjoy tu kuwa nao.
Sawa sawa.